Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kanisa la saa 11, ningependa kukualika jioni ya leo tuweze kuendelea na vipindi vyetu, na katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1, kabla ya mambo yote nataka dua. Tunaenda kuangalia somo la jioni ya leo linalo kichwa wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu hawatambui kafara ya Kristo ya milele. Wanawali wapumbavu hawatambui kafara ya Kristo ya milele ya Musia. Kwa mabano Musia, ama kwa Kiingereza testator. Basi tuweze kupata ombi kabla tujaendelea. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni utupendaye, tumekuja kwako jioni hii ya leo tukilitia jina lako. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11 kupitia kwa channel hii. Endelea kutusaidia kila mmoja wetu, nami nayeleta ujumbe huu ambao umeuandaa, naomba uweze kunitumia tu kama chombo, nisionekane bali wewe uweze kuonekana. Na maneno haya ambayo tunajifunza, tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kuyaweka mioyoni mwetu, na wanaoendelea kutafuta ukweli, Baba wetu, endelea kuwasaidia waweze kuona mambo haya, uwapake dawa ya macho wapate kuona mambo haya ya kiroho, na uendelee kutuandaa kwa ujio wako mara ya pili. Kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho, ndilo ombi letu. Tumeomba nikiwa na imani ya kwamba umetusikia na kutujibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Basi mtazamaji, ningependa kuweka msingi kidogo tu kwamba somo letu ambalo linatuambia kwamba wanawali wapumbavu hawatambui, hawadhamini Kafara ya Kristo ya milele ya muhusia ama testeta. Sasa hii inamaanishaje? Kwa mfano, tukirudi katika kile kitabu cha Mathayo, kitabu ni kile cha Mathayo, Mathayo 25, sura yake ni 25, aya yake ni ya kwanza. Tunakuja kuona kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Yaani hapo wenye busara na wengine walikuwa ni wapumbavu, kulingana vile maandiko yanawatambua ama yaliwatambua. Wale waliokuwa wapumbavu walizitua taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Walichukua taa pekee, hawakuchukua na mafuta pamoja nazo. Na basi tunakuja kuona katika mstari wa ngapi ule? Katika mstari wa 6. Hata tukirudi hapo tuendelee tu. Wale waliokuwa wapumbavu tumeona kwamba walikuwa wamezitua taa zao, ila hawakutua na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Na mafuta yanaashiria Roho Mtakatifu. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, yani waliokuwa wamesinzia wote wakaamka waende kumlaki. Wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mukajinunulie. Basi 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Basi bwana harusi akajibuje? Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Mfano huu ni mfano ambao ni mfano wa kutahadharisha sana, ambao unaonyesha picha, taswira ambayo iliweza kuwakuta, walikumbana nayo wale wanawali ambao ni 10. Watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Waliokuwa wenye busara walikuwa wamebeba taa pamoja na mafuta, na katika hali hiyo walikuwa wamefanya maandalizi ya kutosha, walikuwa wamejiandaa. Na sasa wenye ambao walikuwa ni wapumbavu, taa zao ndio walikuwa wamebeba taa, lakini hawakuwa na mafuta. Hawakubeba mafuta kwa ajili ya taa zao, ni vyombo visivyo na mafuta. Na ndiyo manake kwamba walipo ule bwana harusi alipokawia, walisinzia wakalala. Wakalala katika hali hiyo, hawakujali usingizi wa kiroho, hawakujali. Walikuwa wametosheka na hali waliokuwa nayo bila kujali kwamba hali ambayo ilikuwa inawasubiri mbele yao ilikuwa ni hali ya aina gani. Basi bwana harusi alipokuja usiku wa manane, walipotoka wanaposema kwamba tugawie mafuta, hali ikaendaje? Wale wenye busara waliwaambia kwamba haitawezekana tuwagawie mafuta. Ndivyo hivyo kwamba hakuna atakayeweza kugawia mwenzake Roho Mtakatifu. Yaani mafuta ishara yake ni Roho Mtakatifu. Hakuna atakayeweza kugawia mwenzake Roho Mtakatifu. Hakuna atakayeweza kupandikiza tabia yake mwenyewe ama aweze kushare tabia yake ya Ukristo kwa mwingine.
Kila mtu mmoja mmoja tunaokolewa, kila mtu kulingana uhusiano wako na Kristo ni upi. Individually, we are saved individually, kulingana na uhusiano wetu na Mungu. Basi tunapoangalia mambo haya, ni nini kilifanyika? Kwa sababu waliambiwa kwamba waende wakauziwe, waende kununua mafuta. Ndiposa kwa kweli walitoka wakaenda kununua mafuta, ila tunakuja kuona ya kwamba waliporudi wanakuta kwamba mlango ulishafungwa. Sasa kama umefungwa, na kwa kweli hatujui kama waliporudi ama hatujui kwamba walipoenda kununua waliyapata mafuta hayo. Haya basi, hata kama walipata, walipokuja wanakuta kwamba mlango umefanya nini? Umefungwa. Sasa kama umefungwa, waliambiwaje? Siwajui ninyi, ondokeni, siwajui ninyi. Yaani hakuna neno, hakuna maneno ambayo ni mazito na ya kukatisha tamaa ambayo yanaweza yakasikiwa masikioni mwa wale ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakidai kwamba ni wafuasi wa Kristo pasipo kufanya matayarisho ya kutosha yanayofaa kwa mujibu wa neno la Mungu. Yaani watakaposikia kwamba ondokeni, siwajui ninyi, itakuwa ni wakati wa kusaga meno, kulia. Hebu sikiliza hapo, tafakari jambo hilo sana. Hapo katika makundi hayo tunakuja kugundua mambo kama hayo kwamba hawa wanawali wenye wapumbavu hawadhamini, hawakudhamini, hawakujali kufanya maandalizi. Na je, unakumbuka kwamba katika kipindi hiki tunachoishi ni kipindi ambacho tunaishi yani kama tuko mwisho mwisho kabisa. Kuna mambo mazito ambayo yako mbele yetu ambayo yanatusubiria. Tumefanya maandalizi yapi? Maandalizi hayo ni pamoja na kufanya nini? Chombo chako kina mafuta ya kutosha? Je, tunaye Roho Mtakatifu? Kumbuka kwamba hitaji kuu ni Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu hawakuenda kufanya kazi bila Roho Mtakatifu, lakini walipokuwa na Roho Mtakatifu kwa kweli walifanya kazi kiasi kwamba wakapindua ulimwengu wote. Siku ya Pentekoste walipokea kwamba aliwaambia kwamba nendeni chumba cha juu, mkaenda huko mkasubirie huko Yerusalemu hadi mtakapoipokea ile ahadi. Ndiposa tunakuja kugundua kwamba kwa kweli walipokaa wakaketi wakafundishana wakatoa tofauti zao, hatimaye walipokea ile ahadi baada ya Kristo kupaa mbinguni. Siku ya 50 walipokea ile ahadi iliweza kuajilia kwao. Nakumbukeni vizuri kwamba katika kitabu cha Yohana Injili 14 amesema kwamba nami nitaenda kwa Baba nitamwomba msaidizi mwingine, naye atawapatia msaidizi mwingine ambaye ni nani? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Hitaji letu kuu leo hii sio pesa, sio magari, sio nyumba, sio nini, sio washiriki wengi, sio nini, bali hitaji kuu kwangu na kwako ni Roho Mtakatifu. Yaani bila Roho Mtakatifu hakuna kitu tutakachoweza kukifanya. Na ndiyo manake ilimlazimu kwamba ilikuwa ni kwa faida yao apaye kwenda mbinguni, ili kwamba atakapofanya nini, atutumie msaidizi mwingine. Na huyu msaidizi mwingine ni kwamba anatajwa kwamba ni zawadi kuu ambayo tungeweza kuipokea kutoka mbinguni. Ila ni wangapi wanadhamini zawadi hiyo? Ila ni wangapi wanatambua zawadi hiyo? Sasa wasiotambua zawadi hiyo, wasiodhamini zawadi hiyo, ni kwamba wanahesabiwa kama wanawali wapumbavu, ambao zawadi hiyo yenye hawajaweza kuidhamini wala kuitambua, kuna wakati watakuja kuitambua. Kuna wakati watakuja kuomba wenzao kwamba tunaomba mtugawie zawadi hiyo, tunaomba na sisi tuweze kushiriki zawadi hiyo, wakati muda umeisha. Na hapo ndipo wataanza kukimbia hapa na kule kutafuta hiyo zawadi walioipuuza. Naona? Yaani zawadi hiyo. Haya mafundisho unayoendelea kuyapata hapa kupitia kwa hii channel, unasikia ni yani imekuwa ni kama ni wimbo. Kafara ya Kristo, kuzaliwa katika sura nyingine, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu katika uungu, matokeo yake ni kafara ya Kristo kwenye hema takatifu. Kuna wengi ambao wanapuuzia mafundisho haya. Kuna wengi ambao wanaona kana kwamba ni mchezo mchezo tu unahubiriwa hapa, lakini itakuja kufika wakati, kuna kipindi ambapo watu watakuja kutafuta mafundisho haya, na yawezekana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia haya na hautilii maanani, hauendelee kuchunguza zaidi na kuomba Mungu akuongoze, kwa sababu hata kama hautaweza kuomba na kunyenyekea kwamba Mungu akuongoze, yaani Roho mwenyewe, Roho aweze kukupaka mafuta uweze kuongozwa kwenye kweli zote na uweze kuona hali vile ilivyo, na uweke yale nadharia ulizojijengea za awali, uje kuwa na ile roho ya wanafunzi. Mambo mengine ama mambo haya ingawaje yanaonekana wazi kwa wengine, huwezi ukayaona kama haujaweza kunyenyekea na Mungu mwenyewe akufundishe. Ndiposa kwamba ingekuwa ni vema zaidi utumie muda huu ukajifunze mambo haya, uendelee kuyatafakari, uendelee kuyalinganisha, uone jinsi yalivyo, na uweze kuidhamini kafara ya Kristo. Yaani siku zote ukweli haujawahi shindwa, haiwezekani. Basi unakuja kuona kwamba isije ama usije ukawa, nisije nikawa mmoja wa wale ambao watahusishwa na wanawali wapumbavu. Wanawali wapumbavu hawakuokolewa. Makosa makubwa ni kusikia na kupuuza. Chunguza, chunguza, omba, kesha, funga, na Mungu atakufunulia mambo uweze kuyaona vile yalivyo, ili kwamba chombo chako kiwe na mafuta ya kutosha, manake kwamba uweze kupokea zawadi kubwa ambayo imetolewa kwa kutoa Kristo. Mbingu zote ni kana kwamba zimemwawa kwetu, yaani zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo tumepokezwa uzima wa Kristo kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia 4:6, Baba amemtuma Roho wa mwanaye ndani yenu aliaye Aba. Roho wa Kristo ndiye aliye ndani yetu, yaani kwa lugha nyingine Kristo ndiye aliye ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Ila ni wangapi wanadhamini hiyo? Ni wangapi wana taswira hiyo? Wengine wengi wamedanganywa na shetani kwamba hapana, sio Roho wa Kristo aliye ndani yetu, bali ni Mungu Roho. Ni Mungu Roho ndiye aliye ndani yetu. Sasa kama ni Mungu Roho ambaye amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitenga milele zote, haihusiani na uzima wa Kristo, je, hauoni kwamba hapo umeweka katika rangi moja na wale wanawali wapumbavu? Tafakari jambo hilo sana. Na wengine bado hawajaweza kuitambua kafara ya Kristo aliyoifanya kusudi akatoa uzima wake milele zote. Ni kwa nini milele zote anadumisha zile alama za misumari? Ni ishara kwamba alikufa mauti ya milele. Mauti ya milele natangaza kwenye alama za misumari mikononi, yaani kwamba hii ni rubber stamp. Alikufa tuishi, akatoa uzima wake. Ule uzima wake ametupa sisi. Uzima wake ndiyo unatuumba upya tuweze kuumbwa katika sura ya Mungu. Kumbuka mwanzoni mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu, lakini alipotenda dhambi kilichofuatia ni nini? Ni kwamba ile sura ya Mungu basi si lazima ingeondoka. Sasa kama ni hivyo, na baada ya dhambi Kristo amekuja kusudi aturejeshe kwenye sura ya Mungu, na tunarejeshwa kwenye sura ya Mungu kupitia kwa kafara kuu ambayo mbingu zimeitoa kwetu, na hiyo imekuja kutoa zawadi kuu ambayo ni Roho Mtakatifu. Tunapokuwa washiriki wa asili ya uungu, maana yake kwamba tumepokea Roho Mtakatifu, tumeweza kukubali na kukubali kifo cha Kristo kwamba alikufa kwa ajili yetu. Desire of Ages ukurasa wa 25, kwamba milele zote alituhakikishia ama kwa kutuhakikishia atabakiza asili ya ubinadamu milele zote. Mwanadamu aliyetukuzwa mbinguni, asili ya kimungu ameturidhisha sisi. Basi je, uko katika upande gani?
Ni katika upande wa wanawali wapumbavu au ni wanawali werevu? Wanawali wenye busara wanatambua mambo haya kwa sababu wao wananyenyekea na Mungu anawafundisha, anawafunua macho, wanaelekezwa katika mambo haya. Si wale wa kupuuza. Wanawali wenye busara hawapuuzi, bali wanachunguza na kuona mambo haya jinsi yalivyo na kuyakubali. Haijalishi yanatoka wapi, ni nani anayeyahubiri, bora tu yanakubaliana na Biblia na roho ya unabii. Kwa hivyo tunakuja kuangalia hapa ya kwamba kuna mafundisho mengi katika ulimwengu wa leo. Kuna mafundisho mengi kama vile Utatu Mtakatifu. Mungu ni mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Yaani unajua hata wengi hawajaweza kutambua makosa ya Utatu Mtakatifu ni yapi. Makosa ya Utatu Mtakatifu ni kukataa kafara ya milele ya Musia. Full stop. Nirudie hapo. Makosa ya Utatu Mtakatifu ni kukataa kafara ya milele ya nani? Ya Kristo. Kafara ya mauti ya milele ya Kristo au Musia. Haya sasa yanatoka wapi? Moja kwa moja tuingie kwenye kitabu cha Waibrania 9:16 hadi 17. Maana agano la urithi lilipo. Hapo nataka niende tuweze kwenda taratibu, ndio ukuje kuona kwamba kwa kweli kama hautaweza kupambanua mambo haya na kuyaangalia na kuyaona, utakuwa umehesabiwa ama wewe mwenyewe umechagua kuwa upande wa wanawali wenye ama wapumbavu. Kwa sababu gani? Ukweli ambao wakati wako umefika hauzuiliki, na uwezi ukasema kwamba mimi sitaki kusikiliza haya mahubiri, haya mafundisho. Yaani hapo utakuwa mwenyewe umejihukumu. Kweli kama zimefunuliwa, inabidi tuweze kutia bidii kujifunza maneno hayo, na kipindi chake ndicho hichi. Basi hapa tunaona kwamba maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Najua mfano huu, aya ambayo Mtume Paulo aliandika hapa akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, hayajaweza kudhaminiwa na kuweza kuzingatiwa, japo naye shetani ambaye ni mjanja amefunuliwa. Na mbona usijitahidi uone haya ambayo ama jinsi ambavyo shetani amedanganya ulimwengu? Amedanganya ulimwengu wote, yaani isipokuwa wachache wale ambao Mungu amewajalia kuona haya. Na hawa ndio wanaendelea kupiga kelele. Isaya 58:1, piga kelele usiache, ambia watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo, nyumba ya Yakobo tangaziwa makosa yao, waweze kutubu na waweze kurudi, waweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini, Biblia inasema nini na roho ya unabii inasema nini. Anasema kwamba sasa, maana agano la urithi lilipo, agano ni makubaliano. Makubaliano haya, yani hapa anapozungumzia agano, hili agano lilikuwa ni agano lipi ama ni agano lipi? Kitabu ni kile cha Zekaria 6:13 na Zekaria 13:7. Agano lilikuwa ni baina ya baba na mwanawe. Council of Peace lilihusisha wawili, baba na mwanaye. Sasa katika hilo agano tunakuja kuona kwamba kuna urithi. Urithi huo, hebu kwanza angalia hapo Mithali 8:21. Mithali 8:21. 8:21. Niwaridhishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Niwaridhishe mali wale wanipendao. Kuna kitu tunaridhishwa Kipi hicho? Wale wanipendao, yaani wale wanaompenda Mungu ndio wanaridhishwa. Sio kila mtu anaridhishwa, ni wale wanaompenda Mungu. Kwa mfano, sikiliza hapo katika kitabu cha Petero wa pili, Petero wa pili, Second Peter, Second Peter, Petero wa pili 1, 1, tuanzie 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, kwa kuwa nini? Uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tumekirimiwa ahadi kubwa za thamani mno. Sasa tena uende ukalinganisha na kitabu cha Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42, haya yake ni ya kwanza hadi 3. Kwa kutolewa kwa Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ilikuwa ni zawadi ya juu kabisa ambayo mbingu zingepata kutoa. Kristo aliangalia ni kitu gani ambacho angeweza kutupatia, ni kitu gani ambacho angeweza kuturidhisha. Kaona kwamba ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Na lengo ni nini? Kwa njia ya Roho Mtakatifu moyo unafanywa upya, moyo unaumbwa upya. Kumbuka kitabu cha Wakorinto wa pili 5 ngapi? 5:17. 5 Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Second Corinthians, Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Aha. Alafu 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Basi hapa tunakuja kuona kwamba tunahitaji kwamba tuweze kuwa viumbe vipya. Tunakuwaje viumbe vipya? Mpango wa Mungu ulikuwa ni kwamba sisi viumbe wake tuweze kuwa ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Ila sasa dhambi ndiyo inatutenganisha na uso wa Mungu. Inabidi kwanza tuumbwe upya. Ikiwa ni hivyo, inamaanisha kwamba kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa mpya. Tunakuwa viumbe vipya. Mawazo yanakuwa ni mawazo ya kimbingu. Yaani kwa lugha rahisi, utu, ubinadamu unakufa. Kisha Kristo anaishi ndani yetu. Chochote unachokifanya utafikia kuhitimisha kwamba mapenzi yako Mungu yatimizwe. Yeye awe ndiye kila kitu. Usifanye kitu chochote kwa kujitegemea, bali kwa kumuuliza na kumuomba, hapa nifanye nini? Hapa nifanye nini?
Mara nyingi tunapofanya sisi kivyetu bila kumhusisha Mungu, yamaanisha kwamba ni kwa sababu hatujamruhusu akae ndani yetu, bali akikaa ndani yetu, kulingana na vile Wagalatia 2:20 inasema, yamaanisha kwamba tutakuwa tunajitegemea na kufanya mambo yetu kivyetu. Basi turudi hapo kwenye fungu letu, Ibrania 9:16-17. Nasema kwamba maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Sasa agano lilikuwa baina ya baba na mwanaye, na agano hili lilihitaji kwamba ama lilihusisha aina fulani ya urithi ama zawadi, kama vile mtu anakuwa na mali na mali haya angependa kuwaridhisha wale ambao ni wa karibu ama ni wandani wake. Basi anaandikisha kwamba mimi nitakapofanya nini, kwa mfano nitakapokufa, huyu mkubwa aweze kurithi hili na huyu mwingine naye aweze kurithi pande mwingine. Basi mauti yake yanapofikia ama anapokufa, kila mtu anachukua sehemu yake. Hawatarajii kwamba tena atarudi, yaani kwamba atafufuka tena, kwa sababu ikiwa ni hivyo inamaanisha kwamba si inabidi arudishiwe mali yake. Na sisi, mimi na wewe, ni kitu gani tunarithi? Tunarithi uzima wa milele, eternal life. Sasa uzima huu wa milele, ukisoma Desire of Ages page 25 paragraph 2, anasema kwamba hata ukianzia Yohana Injili 15:13, hakuna aliye na upendo mkubwa wa namna hii kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa kama ametoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, basi itakuwaje? Ni kwamba ametoa uhai wake ili kwamba tuweze kuurithi sisi uwe wa kwetu. Naye basi alifanya nini? Alichukua mauti iliyokuwa yetu. Lakini hebu tafakari kidogo, mauti iliyokuwa yetu ni nini ama ni yapi? Enda Ezekieli 10 na ngapi? 18. Ezekieli 18. Ezekieli 18. Ezekiel 18. Ezekieli 18 fungu la 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Roho ile itendayo dhambi itafanya nini? Itakufa. Itakufa mauti gani? Hebu sikiliza, tuende kwenye kitabu cha Romans au Warumi. Kitabu cha Warumi, Warumi 6:23. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu ni nini? Ama zawadi ya Mungu ni nini? Ni uzima wa milele. Na uzima huo wa milele unatokana na nani? Na Yesu Kristo Bwana wetu. Hebu sikiliza hapo sasa, mauti aliyokufa. Sasa hata ukirudi nyuma kidogo tu, kinyume cha uzima wa milele ni nini? Ni mauti ya milele. Mauti ya milele ambayo kwamba mdhambi lazima afe. Na sheria ya Mungu ilipovunjwa ilidai ama ilihitaji kwamba mwanadamu apotee milele, afe milele. Basi mwana wa Mungu aliingia kwenye viatu vya mwanadamu, viatu vyangu na viatu vyako, wanadamu wote kwa jumla. Akavaa viatu hivyo hivi kwamba achukue mauti yetu nasi tuchukue uzima wake. Basi na ni ukweli, kwa kweli alifanya hivyo, amelitoa uzima wake. Uzima wake aliutoa kwa njia gani? Roho wake Mtakatifu. Manuscript Releases volume yake ni ya 14, aya yake ni ya ukurasa wa 23, 14 MR page 23. Nasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya nini? Ubinadamu. Sasa uende Review and Herald May 19, 1904 page 42 paragraph 1 to 3, anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, nafsi ya uzima wake. Basi inamaanisha kwamba alitoa nafsi ya uzima wake, na hata hiyo unaithibitisha kwenye kile kitabu cha Ibrania, kitabu cha Ibrania 9:14, uweze kuona hiyo kafara ya milele ambayo imekataliwa na wengi ambao wanaendelea kujihesabu pamoja na wanawali wa wapumbavu. 9:14. Aha, 9:14 nasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na magoa, ikiwasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Haya ni mambo ya kuyazingatia sana na tena sana. Alitoa nafsi yake, damu yake, uzima wake. Sasa uzima huo wake aliutoa milele kwa namna gani? Yaani ilihitaji kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania 9:16-17 kwamba mauti yake yawepo. Ndio manake ya muhusia. Muhusia ni testator. Testator ni anayefanyiza nini? Agano. Na aliyefanya agano alikuwa ni nani? Ni Baba na mwanawe. Basi mwanawe alifanyaje ni ama alifanya nini? Alipendekeza, alijitoa kwamba mimi nitakufa kwa ajili yao. Hiki kitu kizingatie sana kwamba yeye alikufa milele namna gani? Kumbuka kule msalabani alimekufa siku ngapi? Ya tatu alifufuka. Yaani hapo fikiria vizuri kwamba kifo cha siku tatu sio kifo cha milele. Basi kifo cha milele kinatokea wapi? Ni namna gani kule msalabani alikufa milele? Ni kwa namna hii kwamba aliachilia uzima wake hatimaye kabisa. Uzima upi? Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, kusudi tuweze kuridhishwa sisi. Basi bila kutambua hilo, wewe unahesabiwa pamoja na wanawali wapumbavu. Wanawali wenye busara wanatambua hayo, pamoja na bibi harusi. Kumbuka kwamba kuna makundi hata katika harusi ya kawaida. Kuna bwana harusi, kuna bibi harusi, kuna wanawali wenye busara, kuna wanawali wapumbavu, na hatimaye kuna wale wageni ambao wanaalikwa, wale ambao ni wale ambao wanakuja kwa ajili ya kula wali. Christ Object Lessons, ukisoma hapo kwenye ukurasa wa 405 aya yake ni ya 5, inasema ya kwamba wanawali wale watano wapumbavu na werevu watano walisinzia wakalala. Usiku wa manane wakasikia sauti ya bwana harusi na bibi harusi, ikimaanisha kwamba bibi harusi hakuwa amelala. Na kwa kweli bibi harusi ni nani? Ni watakatifu 144,000 ambacho tutakuja kuangalia kwenye kipindi kingine, na bwana harusi ni Kristo. Sasa haya makundi yote yanafaa yazingatiwe kwamba utakapokuwa makini utakuwa umechagua unakaa upande gani. Ila alafu pia wageni ni wale ambao wanakuja wakati wa kilio kikuu, wanatoka makanisa mengine, makanisa ya Kijumapili, hao wako na kipindi yao. Lakini kwa sasa hivi makundi haya katika kijumla kuna makundi matatu kwa upande wa wale ambao wanaamini Sabato. Yaani kuna makundi mawili upande wa nini? Wanawali 10, wapumbavu watano na werevu watano. Alafu kuna bibi harusi, hao wanaamini Sabato. Ndio unakuja kuona kwamba sio wote wanaopumzika siku ya Sabato, sio wote wanaoamini Sabato watakaookolewa. Wengine watafungiwa mlango watakapoenda kutafuta mafuta, mlango utakuwa umefungwa. Na hasa hawa ni miongoni mwa wale wanaoendelea kusema kwamba matengenezo ni humu humu SDA. Nakumbuka kwamba kwa hakika ni ishara ama ni wazi kwamba SDA ilishaasi.
Kwa kupokea Utatu Mtakatifu. Ndo manake kwamba leo hii wameunganika pamoja tu bila waziwazi, bila shida yoyote na madhehebu yote, wako kitu kimoja. Utawakuta kwenye mikutano mbalimbali, utawakuta hapo kwenye mikutano mbalimbali, hawana shida na madhehebu mengine. Wanasema wote ni Wakristo, wanamhubiri Mungu mmoja, Mungu mmoja wanayemwamini ni mmoja. Na unakuja kuona kwa kweli kwamba Utatu Mtakatifu kule kwa Wasabato ni kwa maanake kwamba wanamwabudu Mungu wa Jumapili. Mungu wa Jumapili ni nani yule? Utatu Mtakatifu. Yaani wanamwabudu kwa siku ya Sabato, siku ya Mungu wa kweli, lakini wanamwabudu Mungu mwingine. Sasa hapo hakuna tofauti. Yaani ndio maanake kwamba baada ya Sunday law kule mbele kiasi tu unakuja kuona kwamba viongozi wataweza kuhamasisha washiriki kuanza haja ya kupumzika siku ya kwanza ya juma, na haitakuwa ngumu kwa sababu walishajizoeza, walishazoea kumwabudu Mungu wa Jumapili. Sasa haitakuwa shida, si ni kubadilisha tu siku, waendelee kumwabudu Mungu wa Jumapili ambaye ni Mungu wa Utatu Mtakatifu wenye nafsi tatu za milele. Alafu tena sasa sikiliza, pamoja na hilo unakuja kugundua kwamba na wengine tena shetani akawadanganya wasione kafara ambayo imefanyika, nao wakasema kwamba hakuna nafsi tatu, hakuna ya tatu, kwa manake hakuna kafara. Ehe. Na wengine wakaishia kwamba ni moja tu, hakuna nafsi nyingine, ni moja tu. Yaani hapo lengo, kinachopiganiwa, kinachofunikwa hapo ni kafara ya milele ya Musia. Kafara ya milele ya Musia ilizalisha, iliwezesha nafsi nyingine ikazaliwa ambayo haikuwepo. Na hiyo ndiyo gani? Ubinadamu wa Kristo. Rafiki yangu, ubinadamu wa Kristo sio wa milele, japo leo hii Yesu ni mwanadamu mbinguni aliyetukuzwa na milele zote atadumisha hiyo. Je, hiyo siyo kafara? Hiyo ni kafara ya milele na ataidumisha milele zote. Unasoma kitabu cha Wafilipi 2:5-8. Kafara ipo hapo, inadhihirika wazi kabisa kwamba alijifanya kuwa hana utukufu. Hatiana nini? Utukufu. Lakini kumbuka mwanzoni alikuwa yuna namna ya nini? Ya Mungu. Alikuwa yuna namna ya Mungu. Yaani hapo inahitaji tuweze kunyenyekea na tuendelee kufunga na kuomba na kumwomba Mungu atusaidie tuweze kufunguka macho yetu ya kiroho na kuona mambo haya jinsi yalivyo. Unaweza kuwa unadhani kwamba umetajirika, kwamba umejua ukweli huu wa matengenezo nimeujua, sasa hapa ni kupiga makelele, hapa ni kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kumbe mbingu inapotazama inaona kwamba ole wako maskini usiyeyajua yaliyo mbele yako yanayokusubiri. Hebu tuweze kujitahidi na kujifundisha mambo haya kulingana vile ambavyo Biblia inafundisha na roho ya unabii. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia hapa kwenye kitabu cha Ibrania 9:14 kwamba alijitoa nafsi yake. Yaani nafsi yake ni nini? Ni damu yake ambayo niyo nini? Roho wake Mtakatifu, asili yake ya ndani. Na hiyo ndiyo inaleta mauti ya milele. Na kule msalabani aliposema kwamba imekwisha, aliachilia uzima wake milele, kusudi tuweze kurithi sisi. Sasa bila hiyo tunarithi nini? What are we inheriting? What are we inheriting? Tunarithi nini? Uzima wake. Ni kutokana kwamba tunapokea Roho Mtakatifu ndipo tunakuwa na uzima wa milele, na kinyume cha uzima wa milele ni nini? Ni mauti ya milele. Basi yeye alichukua mauti yetu, tukachukua ama tukapokea uzima wake. Exchange, yaani ni upendo mkubwa wa namna hiyo. Ndiyo manake kwamba ule uzima Roho Mtakatifu anatuumba, tunakuwa kwamba sisi tunaumbwa upya na tunakuwa sasa ni collective body, mwili wa kishirika, wale ambao wote wanaompokea anawapa uwezo wa kuwa wana na binti za Mungu. Yohana Injili 1:12. Tunaumbwa upya.
Mimi na wewe tunaopokea, tunaokubali kile ambacho mbingu imekifanya, tunaumba mwili ama tunaunda mwili wa Kristo ambao ni collective ama kishirika, collective body. Na katika hali hiyo unakuja kuona kitu kimoja hapo ya kwamba Kristo anakuwa ni kichwa na sisi ni viungo. Yaani sisi ni viungo. Mwili wa Kristo unaundwa katika hali hiyo. Katika hizi siku kabla hata sheria ya Jumapili kuweza kutangazwa. Kwa hivyo katika somo hili, fundisho hilo la Ibrania 9:16 tunaona hapo kwamba kwa maana agano la urithi lina nguvu. Sasa hilo agano litakuwa na nguvu ikiwa yeye aliyelifanya mauti yake yanakuwepo ama yatadumu. Sasa inamaanisha kwamba, hebu tafakari jambo hili vizuri kabisa. Mauti ya siku tatu kule msalabani alifufuka. Hiyo siyo mauti ya milele. Sikiza sasa hapo siri kwamba milele zote atadumu kuwa na alama za misumari, aliachilia uzima wake ili kwamba tuweze kuupokea sisi. Yaani si kwa faida yake, bali ni kwa faida yetu. Huoni kama hiyo ni kafara? Na kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara ilikuwa ni kwamba yeye angezaliwa katika sura nyingine. Ukisoma Manuscript Releases volume yake ni ya 12 ukurasa wa 409 aya ya kwanza. Yaani kwamba yeye kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Na hicho ndicho kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara wakati wa agano walipokuwa na baba wawili. Yeye na baba walikuwa wameshikana mikono wakiagana. Ukisoma hiyo Manuscript Releases inaelezea vizuri kwamba walikuwa wameshikana, kwamba hicho ndicho kuwa kimepangwa kama kafara. Na hata kule msalabani aliposema kwamba imekwisha, Baba alinamisha kichwa akaitikia, yani kwamba kwa kweli sasa imetimizwa lile agano sasa, mambo yameisha sasa, it is finished, imekwisha. Mambo yale ambayo tulikuwa tumeagana kwa kweli ameyatimiza. Yeye kama alipochukua ubinadamu amethibitisha kwamba inawezekana mwanadamu kuishi bila kutenda dhambi kwa kumtegemea Mungu. Na hata sisi leo hii tunafaa tumtegemea Mungu ili kwamba tuweze kushinda dhambi. Kwa hivyo maana agano la urithi lina nguvu. Sasa hilo agano linakuwa na nguvu wakati mauti yake yalipo. Ndio manake kwamba leo hii liko na nguvu, yale mapatano yako na nguvu kwa sababu mauti yake ya milele yanadumu. Na yatadumuje milele zote? Kama sivyo, ikiwa sivyo, yamaanisha hivi, zile alama za misumari zinafaa zipotee basi. Jambo lingine, ule ubinadamu unafaa utoweke. Sikiliza hapo. Sasa ikiwa tunataka hiyo mauti isiwe ya milele, kwanza ile alama za misumari tuitoe, jambo la kwanza. Jambo la pili, ule ubinadamu utoweke. Jambo la tatu, arudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Unajua hali yake ya kwanza ya kuwa? Aha. Awe kama vile Baba alivyo leo hii. Ila Baba anasema kwamba kwa kutuhakikishia hili, atadumu na alama za misumari, atadumu na ubinadamu milele zote. Kama sivyo, tutakapokwenda mbinguni basi tutamjuaje? Tutamjua kwa alama za misumari. Tutamjua kwa nini? Kwa alama za misumari. Wanawali wapumbavu hawataweza kutambua mambo haya, na kwa hali hiyo hawawezi wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni kwa nini? Utapokeaje Roho Mtakatifu ambaye haumtambui? Utapokeaje zawadi ambayo hauidhamini? Utapokeaje zawadi ambayo hauijui? Yaani wewe umechukulia kama Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo imekuwepo ikiwa imejitegemea tangu milele zote, na ambayo haitokani na uzima wa Kristo, ambayo haitokani na kafara ya Kristo. Utategemeaje kwamba Mungu akutunukie zawadi kama hiyo kwa ajili ama kwa faida yako? Yaani haiwezekani.
Haiwezekani. Jambo lingine, itawezekanaje wewe ambaye unaamini kwamba Roho Mtakatifu ni pumzi tu, ni mvuto tu, ni mawazo tu, wala hata si haihusiani na uzima wa Kristo, haihusiani na kafara aliyoifanya Kristo. Kwa hivyo ni sawasawa na kusema kwamba hakuna kitu Yesu alikitoa. Sasa tunaumbwaje? Tunaumbwaje upya? Ndo manake kwamba mbingu haziwezi zikakutolea zawadi hiyo. Kwa manake, kwa lugha rahisi, hauwezi ukapokea mafuta hayo. Yatupasa tuweze kung'amua mambo haya na kuyatambua na tuendelee kujifunza ili kwamba tuweze kujua kile ambacho mbingu imekifanya kwa faida yetu. Habari hizi tunazozisoma hapa na kujifunza zina manufaa sana makubwa kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho wa Yesu. Kuzaliwa katika sura nyingine alipokuja kama mwanadamu na kupatanishwa kwetu pamoja na Mungu wetu. Ni kwa njia hiyo ndipo tunapokea uzima wa Kristo au damu ya Kristo au Roho wake Mtakatifu. Na kwa kupitia njia hiyo tunafanya uashirika wa tabia ya uungu. Sasa tukifanya uashirika wa tabia ya uungu, manake ni kwamba tunakoma kutenda dhambi. Tukikoma kutenda dhambi inamaanishaje sasa? Tumepatanishwa na Mungu. Damu ndiyo inatutakasa. Damu inatutakasa, yani uzima wa Kristo unatutakasa. Roho wake Mtakatifu ndiye anatutakasa. Tunakoma kutenda dhambi. Tunapata nguvu ya kutotenda dhambi. Soma ya Mambo ya Walawi 17:11, nimewapa damu hiyo iweze kuwapatanisha. Damu, uhai huu katika damu, uhai huu katika damu, uzima huu katika Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu, tunapopokea Roho Mtakatifu ni sawasawa kwamba tumepokea uzima wa milele. Kwa manake tunapata uwezo wa kukoma ama wa kushinda nini? Dhambi. Tukaangalie kwanza barua ya kwanza wa Yohana, First John 1, 1 John 1:7, barua ya kwanza wa Yohana 1:7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Najua damu yake ni gani inayotusafisha? Damu yake inayotusafisha ni gani? Ni Roho Mtakatifu. Tutakase, tusafishe na damu yako iliyo mwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Maombi mangapi hayo? Mawili. Ombi la kwanza, tunaomba ututakase na damu yako iliyo mwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Wapi? Kule kwenye hema takatifu mbinguni. Haya, ombi lingine, tunaomba ututakase na kutuosha na kutusafisha kwa damu yako iliyomwagika kule msalabani. Yaani hapa manake ni kwamba unatumainia damu inayokusafisha na kukutakasa ni damu ya mwanadamu. Na hapa naomba uweze kunielewa vizuri. Kumbuka vizuri hivi kwamba kule msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Basi inamaanisha kwamba ikiwa uungu haukufa, yamaanisha kwamba damu ya uungu haikumwagika kule msalabani. Acha nirudie hapo. Kule msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Ikiwa uungu haukufa, inamaanisha kwamba damu ya uungu haikumwagika. Haya, kwa sababu kumbuka kwamba uungu haufi. Sasa Ubinadamu ndio ulikufa kule msalabani, ikimaanisha kwamba damu ya ubinadamu ama ya mwanadamu. Mwanadamu nani? Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza 2:5. Mpatanishi mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Na ndiyo maana yake kwamba ikiwa huamini kwamba alidhihirishwa katika mwili wetu, mwili wako, akamtegemea Mungu kwa nguvu za kunini kushinda, yaani utakuwa we ni mpinga Kristo na ni mwanawali mpumbavu. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Aliingia kwa viatu za nani? Kama vile za Adamu. Lakini kumbuka pia Adamu yeye kwamba hata kipindi kile alipoumbwa kule Eden, dhambi haikuwa imetukia katika hali hiyo kwa mwanadamu. Lakini yeye amekuja hata baada ya miaka 4000. Ameingia viatu vya nani? Vya mwanadamu, Adamu wa pili. Sasa alafu tena kuja kuona kwamba ndiposa kama mwanadamu amethibitisha kwa kumtegemea Mungu, kama vile ambavyo tunaweza tukamtegemea Mungu. Haya. Sasa damu inayotusafisha hata kulingana na hii Yohana wa barua wa kwanza wa Yohana 1:7 ni damu gani? Ni damu iliyomwagika kwa njia gani? Damu yake ni gani? Damu yake ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukiangalia damu ya mwanadamu nyekundu, si ndio? Kwamba mavazi yetu yaweze kusafika, vazi jeupe ulisafishe kwa damu nyekundu, linakuwa na rangi gani? Ila damu inayotumika hapa ni damu ipi? Ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maanake hata kwenye meza ya Bwana kuna michanganyiko. Yaani damu inayozungumziwa hapa kwenye meza ya Bwana tunayoishiriki ni Roho Mtakatifu. Unaweza ukathibitisha hayo kwenye kitabu cha nini? Tito 3:5-6. Tunasafishwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunatakaswa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndiyo hiyo inatusafisha, Roho Mtakatifu. Tunakoma kutenda dhambi. Haya, unakuja kuona kwamba haya alikuwa ni maombi aina mbili: damu ya msalaba, damu iliyomwagika kule mbinguni kwenye hema takatifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Sasa kitakachotutakasa ni nini? Ni Roho Mtakatifu, siyo damu ya mwanadamu. Na kuna maana ni kwa nini hivyo, ina maana gani? Yeye anamiliki asili mbili. Asili ya kwanza ni ya ubinadamu na asili nyingine ni ya uungu. Sasa asili ya ubinadamu wake alikuja kama mwanadamu kama mimi na wewe, akiwa anategemea nguvu kutoka kwa baba yake. Ule uungu wake hakuja nao, bali aliachilia nini? Uungu wake kule mbinguni, baba akiwa ndiye administrator. Yaani ukisema Bible Echo October 12, 1897 paragraph 1, nasema ya kwamba wakati ulipotimia aliachilia uungu wake akaja katika mwili wetu. Ndiyo maanake ya uungu ukiwa, yani kwamba akiwa amezingwa. Kuna zile sifa zilikuwa zimezingwa, alikuja katika mwili wetu. Sasa kilichobaki kule mbinguni ndio maanake kwamba ndicho kinakuwa referred kama Holy Ghost. Sasa ndiyo nafsi ya tatu ambayo inakuja kwetu, si kwamba ni mtu mwingine kando na uzima wa Kristo, bali huo uzima wake ndio unatuumba, unaumba mwili ambao ni collective body. Hiyo collective body ndiyo nafsi ya tatu. Nafsi ya nini? Ambayo itakuwa mbinguni. Katika hali gani? Wanadamu watakapoketi pale kwenye kiti cha enzi, aha, Baba yako yupo hapo, binadamu wa Kristo uliotukuzwa kwa hapo, na watakatifu wameketi nao kwenye kama vile Kristo alishinda na akaketi hapo. Ni kwa nini sisi kama wanadamu tutakaoshinda tutakuwa tumeketi hapo? Ni kwa sababu tumeshinda, na ni kwa sababu tumeshinda kwa faida ama kupitia kwa nini? Kwa uzima wa Kristo au Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tutakuwa kule. Sasa hapo hauoni kama kuna nafsi ya ngapi hapo? Tatu. Kwa hivyo wasiotambua mambo haya, ndugu zangu na dada zangu, wanahesabiwa pamoja na wasioamini, wanahesabiwa pamoja na wale ambao ni wanawali wenye wapumbavu ambao wasiookolewa. Sasa unajua tunacho Hitaji kuu ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, pambano lililo mbele yetu hatuwezi tukalishinda, bali tutashindwa. Mungu akusaidie uweze kuyatambua hayo na kuyazingatia, na jitahidi sana tuweze kuingia kufanya uchaguzi kabla mlango wa rehema kufungwa. Mlango kufungwa hauko mbali, na utakuwa umefungwa kwanza kwa watu wa Mungu. Ndo manake hukumu inaanza kwa nyumba ya Mungu. Petro wa kwanza 4:17, ili kwamba watu wengine wa makanisa mengine wasioijua Sabato nao waweze kupata rehema yao kipindi cha kuhubiriwa. Hapo ndipo tutaweza kupata wageni waalikwa, wale wanawali ambao wao haja yao ni kula wali. Basi Mungu awabariki napoendelea kufuatilia vipindi hivi. Masomo haya utaendelea kuiangalia kutoka pande moja, pande nyingine, endelea kujifunza, kurudia, endelea kutafakari, uendelee kufuatilia, uwe kama Mberoya. Matendo ya Mitume 17:11, uone kama ndivyo yalivyo. Hapo ndipo usalama wetu ulivyo. Mungu awabariki. Tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya ukuu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo tumejifunza jioni ya leo kuhusiana na kafara ya milele, mauti ya milele ya Musia, ambayo kwa kuwa wengi hakika shetani amewadanganya, wameangukia mtego wa wanawali wapumbavu kwa kutotambua mambo haya japo yamefunuliwa. Hebu kasaidie kila mmoja wetu kabla mlango wa rehema hujafungwa, ili kwamba watu wafanye maamuzi yaliyo bora, wakajirudie, ili kwamba tuweze kusimama kwenye mstari wa ukweli tukiongozwa na Roho wako Mtakatifu akiwa ni mwalimu wetu na kiongozi wetu. Tulinde sasa na mlinda mtazamaji hadi kipindi kitakachofuata, mapenzi yako yatimizwe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.